You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. Hey, you are Yahweh, Yahweh.
You are
Imba kwa imani. Hey, you are Yahweh.
You are
Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Ni wewe,
Ni wewe, Yesu, ni wewe. Ni wewe, Yesu, ni wewe. Ni wewe, Alpha na Omega. Ni wewe, Alpha na Omega.
Ni wewe,
Ni wewe, Yesu, ni wewe. Ni wewe, Yesu, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, Alpha na Omega. Oh Baba, ni wewe, ni wewe, Alpha na
Omega.
Sema haya maneno pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu, nakiri ni wewe, nakiri ni wewe, naamini ni wewe, nakubali ni wewe, uliye Alfa na Omega, Alfa na Omega, uliye Alfa na Omega. Ninakuomba kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ratiba niliyopanga, mipango niliyopanga, mipango niliyopanga, niwezeshe, niwezeshe, niweze kuifanyia kazi katika jina la Yesu. Shusha neema, shusha neema, ingie ndani yangu ya kuniwezesha kuzishinda mbinu shetani anazotumia ili kunizuia nisisome Biblia katika jina la Yesu. Nimekugundua ewe shetani, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga kwa jina la Yesu. Kaa nyuma yangu, kaa nyuma yangu, kaa nyuma yangu. Ukikwazo, ukikwazo, Roho Mtakatifu nijaze nguvu, nijaze uwepo wako wa kusoma Biblia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nijaze nguvu zako katika jina la Yesu, nijaze uwepo wako katika jina la Yesu, nijaze nguvu zako katika jina la Yesu, nijaze uwepo wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba neema ya kujazwa nguvu, omba neema ya kujazwa nguvu ya kusoma Biblia. Wewe omba neema ya kujazwa nguvu ya kusoma Biblia. Omba neema. Ndio, ndio, omba neema, omba neema, usinyamaze kimya. Wewe omba tu, mwambie Roho Mtakatifu, nijaze neema, nijaze neema kuanzia leo niwe nasoma neno lako kama nilivyopanga, kama nilivyopanga, niwezeshe kuanzia leo niwe nasoma neno lako, niwe nasoma neno lako. Mwambie Roho Mtakatifu, unaposoma uwe na uelewa. Mwambie naomba ufungue akili yangu.
Fungua moyo wangu, fungua macho yangu, maana kuna wengine mkishika Biblia machozi yanawatoka kwa sababu macho yanawauma. Mwambie Roho Mtakatifu, na kuomba kuanzia leo uniponye na macho, uniponye na macho, uniponye na macho katika jina la Yesu, ili nikisoma Biblia niisome vizuri na kuielewa na kuielewa na kuielewa katika jina la Yesu. Fungua fahamu, fungua fahamu za watoto wako wanaposoma. Oh Baba, wasiwaze vitu vingine kinyume na kile wanachosoma. Mawazo mabaya yasiwainukie, mawazo ya adui yasiwainukie, bali Bwana wasaidie. Wazo lako na neno lako ndio ambalo litembee pamoja na wao hatua kwa hatua. Hata yule ambaye leo amesema ni mara yake ya kwanza ataanza kusoma Biblia, oh Bwana, naomba umsaidie, na ikawe hivyo, na ikawe hivyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, shusha moto wako, Baba, shusha moto wako, watie nguvu wale ambao wamechoka na maisha, wamechoka na maisha katika kiwango ambacho hata kiu ya kusoma Biblia ilishapotea. Yesu, naomba upite, Yesu, naomba upite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba uwatie nguvu, naomba uwatie nguvu, naomba uwatie nguvu, naomba uwatie nguvu. Rako shandarabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu wachache hapa ambao Roho Mtakatifu anataka kuwahudumia. Kama uko hapa, kama uko hapa, imefika mahala kutokana na changamoto za maisha, kutokana na majaribu, umepoteza nguvu ya sala, umepoteza nguvu ya kusoma Biblia kutokana na yale unayoyapitia. Kama uko hapa, ukikaa kusoma Biblia unashangaa ghafla macho yanakuuma, macho yanakuuma, macho yanakuuma. Njoo hapa mbele, usiogope. Njoo hapa mbele, usiogope. Wapo wengi sana. Ni wewe Yesu, ni wewe. Endelea kuimba, endelea kuimba. Ni wewe Yesu, ni wewe. Ndio, ndio, ndio. Tuweke mstari mmoja. Ni wewe Alfa na Omega. Oh Baba, ni wewe. Alfa na Omega. Oh Baba, ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe. Oh Baba, ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Alfa na Omega. Baba, ni wewe. Ni wewe. Alfa na Omega. Kila mmoja akiwa anamtazama msalaba wa Yesu, anza kumwambia Mungu kwa kinywa chako lile ambalo linakusumbua. Mwambie Bwana kwa kinywa chako lile ambalo linakusumbua. Kama ni macho yanakuuma unaposhika Biblia, mwambie Bwana Yesu, mimi macho yananiuma ninaposhika Biblia. Yesu yuko kwenye msalaba hapa mbele, yuko kwenye msalaba kwenye altare yake, nami nakuombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, macho yanayokuuma unaposoma Biblia, kwa jina la Yesu na kuondolea hilo tatizo kuanzia leo katika jina la Yesu. Yule ambaye moyo wake umeinama kwa sababu ya majaribu ya maisha, kwa sababu ya changamoto za maisha, wengine mnapita kwenye mahala pagumu, maisha yanawachanganya kiasi ambacho nguvu ya sala imepotea. Unashindwa kusali nyumbani, unashindwa kusali nyumbani na kuombea katika jina la Yesu. Bwana akujaze nguvu ya sala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akujaze mafuta mapya rabosha na rabasaka kwa jina la Yesu. Mama, pokea mafuta mapya kuanzia leo, nguvu ingie ndani yako kwa jina la Yesu, ukawe mpya kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafuta mapya Raposhakandarabasiki randaraborioko rabashe. Kwa jina la Yesu mama, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuombea mama roboshandarabasaka, pokea mafuta mapya katika jina la Yesu, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya. Raposhakandarabaseke, maumivu ya viungo, maumivu ya mwili, maumivu ya mwili kwa jina la Yesu nang'oa ndani yako rabosherebosa, neema ya uzee mwema katika jina la Yesu. Pokea mafuta mapya ya Roho Mtakatifu, pokea ewe mama mafuta mapya kuanzia leo ukawe mpya katika jina la Yesu. Mafuta mapya, mafuta mapya na kuombea rabosha darabasaka, pokea mafuta mapya kwa jina la Yesu, pokea mafuta mapya ewe baba rabasekerebosha derapandekeriakata, mafuta mapya, mafuta mapya kwa jina la Yesu. Pokea ewe mama mafuta mapya ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaliyokumaliza nguvu, Bwana naomba ujaze nguvu mpya huyu mama, yale yaliyomchosha, yaliyomvunja moyo, yaliyomkatisha tamaa, Yesu pokea mzigo wake. Robosha katerebosha rekesa kandarabaseke robosha mandarabosiki bereboriakata, katika jina la Yesu. Vifungo vya giza, vifungo vya giza, vifungo vya giza, roho za mazoea, rabosha katerebosha na katakata hizo kamba kuanzia leo. Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa huyu mama, asirudi nyuma. Azimio aliloweka leo la kuishi maisha ya neno, Baba umuongoze. Baba mtazame mtoto wako, yale yaliyomkuta yakamkatisha tamaa, yakamvunja moyo na kumrudisha nyuma na kummaliza nguvu za kiroho. Baba, mafuta mapya naomba yashuke juu yake, mafuta mapya ya Roho Mtakatifu na yamimina mafuta, mafuta, mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mtie nguvu huyu dada katika jina la Yesu. Baba raboshekeraba, we unajua yanayomsibu, unajua yanayomsibu, unajua yanayomsumbua. Baba, pita ndani yake, mjaze nguvu mpya, mjaze mafuta, mafuta, mafuta katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Walio na maumivu ya ndani, Baba naomba utue maumivu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tua mizigo kwa waliobeba mizigo, tua mizigo kwa waliobeba mizigo katika jina la Yesu. Ni wewe Yesu, ni wewe, ni